Mfanyabiashara akifika mahali fulani akakuta watu wana shida mbalimbali, ila kwa bahati mbaya maduka ni machache, atasema la, hapa wateja ni wengi ila maduka ni machache. Mungu nijalie mtaji nikaongeze maduka hapa. Huyo ni mfanyabiashara. Mtumishi wa Mungu naye akifika mahali fulani na kuwakuta watu wengi wanahitaji kumjua Mungu ila hakuna wa kuwasaidia, atasema la, wanaohitaji kumjua Mungu ni wengi hapa ila hakuna mtu wa kuwapa msaada. Mungu tujalie watumishi. Ni katika mazingira kama hayo Yesu Kristo alipowaona watu wengi wanapitia mahangaiko kama kondoo wasio na mchungaji, alisema mavuno ni mengi ila wavunaji ni wachache. Yaani watu ambao wangemjua Mungu mahangaiko yao yakaisha ni wengi, ila watu wa kuwasaidia hawa watu ni wachache. Leo hii ukitembea pande zote za dunia, watumishi wa Mungu utawaona karibia kila mahali, ila bado watu wanaohitaji kumjua Mungu ni wengi. Watu wenye shida mbalimbali ni wengi sana. Lakini pamoja na hayo, bado kuna kitu tunaweza kufanya. Tunaweza tukaishi maisha ya ushuhuda. Watu wakamjua Mungu, watu wakampenda Mungu, watu wakamtumikia Mungu kutokana na kile wanachokiona katika maisha yetu. Tuendelee kuishi maisha ya ushuhuda.